Watu wamemzoea Gigy kwenye ugomvi sana. Mwanao anaonekana ni mgomvi sana.
Wewe mwenyewe mgomvi vile vile.
Tunataka
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Yes, bwana, hivyo ndo Gigy Money OG akiingia kwenye reality show yake akiongozana na mtoto wake pamoja na wazazi wake. Kama mnavyoona amependeza kweli kweli.
Karibu brother.
Asante, nakusifia tu hapa.
Tembea mwanangu, ligemi lako litata shida.
Jamani, Gigy anafanya show yake huyu hapo anapita. Sisi wengine wote vishandu tumepita kwenda kuhakikisha jambo linaenda sawa. Leo tumekuja kumsupport Gigy kuhakikisha kwamba Gigy Money, Gigy Maela, Mama Maila tunaenda kuona reality show yake ya kwanza katika maisha yake. Natamani mimi nijue Gigy ana tattoo ngapi. Nimesikia kuna tattoo muhimu sana ya Gigy imejificha sehemu.
Sasa twende moja kwa moja sasa tuzungumze na muhusika mwenyewe ambaye ni Gigy Money. Kama mnavyomuona akiwa amependeza kweli kweli, onekana kama bibi harusi hivi nini. Ni unyamwezi kabisa. Mtoto wake yuko pale chini Maila. Basi nadhani asogee hapa Gigy Money mwenyewe ili tuweze kuzungumza, na hatujazoea kuona mastaa Bongo Dar es Salaam Tanzania wakiweka wazi maisha yao, lakini Gigy Money leo ameamua kuweka wazi maisha yake. Lakini inasemekana kwamba Gigy Money ana tattoo ambayo imejificha kweli kweli, na leo huenda kaonyesha kabisa watu wakaiona hiyo tattoo, au sio? Kwa hiyo tunamwait kidogo aje kwenye red carpet aweze kuzungumza machache kidogo ili mafans wafahamu hiyo reality show inajumuisha mambo gani. Na bado kidogo mambo kidogo anaweka sawa, anazungumza zungumza machache kidogo nini. Ana mambo mengi Gigy bana. Gigy kama mnavyomfahamu ni yani yupo kama mama shughuli hivi. Sasa amependeza kweli kweli. Naona bado kidogo anaweka mambo sawa ili tuendelee kuzungumza naye hapa. Ngoja aje kidogo tuje tupige naye. Nadhani huu ni mama yake mzazi huyu.
Na nataka nifahamu kidogo kutoka kwako siku ya leo, maana ni usiku special sana kwa mwanao.
Ehe.
Reality show ya Gigy Money. Nataka tuifahamu kwa uchache tu mama, leo unahisi vitu gani ambavyo Watanzania wavisubirie kutoka kwenye reality show ya mwanao?
Vitu vingi sana.
Vitu vingi sana.
Yeah.
Na wewe ukiwa kama mama humo ndani umeplay part yako kubwa sana. Hebu tuonyeshe kidogo, sababu tunajua mtoto wako ni mtu mwenye vibweka, mwenye mambo mbalimbali.
Huyu ana utundu akiwa kazini, akiwa nyumbani ni mama mzuri tu kama mimi.
Asante.
Yeah.
Sawa. Mimi nataka ni swali moja. Watu wamemzoea Gigy kwenye ugomvi sana. Mwanao anaonekana ni mgomvi sana.
Wewe mwenyewe mgomvi vile vile.
Tunataka atakuwa amekiwasha.
Hawezi kukiwasha. Hawezi kuchokozwa akanyamaza. Kwa nini anyamaze? Sio mpole huyo.
Sio mpole kabisa. Gigy, hebu ongea naye kitu chochote kile, mama kashazungumza.
Ya, naomba mamangu akapumzike pale jamani.
Instagram. Tofauti na zile ambazo tunazijua huku nje anazo.
Anazo nyingi tu nzuri.
Naomba tatu.
Wewe, mimi najua mnataka interview, umemwona huyu mamangu anavyosweti? Makeup inavokata. Mwacha kakae baby, utamhoji ndani.
Ni vyema mama yako akuzungumzie kidogo namna.
Unizungumzia nizungumzia na nazungumza, ila unavyomwona hizi makeup mnamfuta makeup mama watu jamani. Bibi wa watu, bibi. Maila nenda na bibi. Twende ndani. Twende be.
Ongea chochote, ongea chochote.
Chochote ina nyuma ni huyu dada yangu wa kwanza, yule mdogo wangu. Mimi wa pili kuzaliwa na niko na
Sasa kuambatana nao hapa ili tuweze kuzungumza na wewe hapa.
Maila unanisubiri, nataka kwenda huku huku. Jamani niko
Gigy, ongea chochote tu, watu wanasubiria kusikia neno lolote kutoka kwako.
mimi kwanza niwaambie nawashukuru nyie, kuja kwenu ni muhimu kwangu. Afu kingine ni kwamba tukae. Natakiwa ndani mpenzi, ratiba kuna watu wamefika muda mrefu. Si lazima tuue, mimi lazima interview napenda, lakini sasa inabidi niende. Nawaomba msiondoke tu ile
Show hii inakuwa tofauti na reality show zingine kwa upande wangu.
Hii pilipili na shaumo.
Kwa ajili ya Gigy Money.
Yes.
Hivi ukaribu wako na Gigy Money ukoje?
Ni mshikaji wangu sana, ni shosti wangu. Kwa hiyo na mimi waga na ukaribu naye kwa ajili ya mambo tu tunakutana nini, yes.
Wakati unasikia kwa mara ya kwanza na reality show yake, uliwaza nini kichwani mwako?
Nilijua itakuwa noma sana, si unamjua Gigi mambo yake. Nilihisi tu itakuwa noma sana. I wish kuiona.
Okay. Hivi kama tungebahatika kuona reality show ya Karen Simba, tungeona nini na nini huko ndani?
Mngeona vitu vingi ambavyo kila siku hamvioni kwenye Instagram. Yes. Kwa sasa kwenye maisha yangu ya kawaida.
Kama kidogo tu Ha?
Ingekuwa surprise. Yes.
Hakuna siku utaconsider wewe kufanya reality show?
Sijawahi kufikiria, ila kama ikitokea huko mbeleni maybe, ila bado sijafikiria.
Kwa sasa hivi kampuni ikikufuata yoyote ambayo inahitaji kufanya reality show na wewe utakuwa tayari kwa haraka haraka?
Bado sijafikiria kiukweli. Yeah, ila akija naweza nikafikiria.
Okay. Umekuwa kwa muda mrefu kwenye sanaa ya uigizaji, lakini pia umeenda extra miles, unafanya video vixen na nini, na wengi wanawatem watu wa Bongo Movie au watu wanaotokea kwenye video kwamba wanafanya biashara tofauti na kile kinachoonekana. Ushawahi kukutana na maneno kama haya?
Yes, mengi sana.
Na yalisha kudisappoint kwamba you know what, sifanyi tena haya mambo?
Kwa mara ya kwanza, lakini sasa hivi na take easy.
Okay.
Yes.
So.
Hivi Karen Simba, kuna company yako ya zamani sasa hivi kidogo unaipunguza kutokana na mfumo wa maisha labda?
Yeah.
Kwa nini?
Kwa sababu kuna vitu ambavyo mimi navifanya na wao haviendani kabisa. Kwa hiyo ndio maana nimewapunguza.
Ila huko ambapo huko upande wa sasa hivi unaona ni sahihi kabisa kwa mfumo wako wa maisha?
Yes.
Kwa sababu tumeona video pale upo na mjukuu Divoice nini, mambo yanaendelea, mara mabro anaingia DM, hatuelewi.
Mimi Divoice ni mshikaji wangu sana. Na ile siku ilikuwa ni shughuli vile, tumeenda, tumevibe, tukafanya pale na challenge, aliniomba kumsupport. Ni katika moja na mbili ya support.
Kufungua biashara unakula hasara kwa sababu washikaji zako wanakuja pale wanataka wanywe bure na nini na nini. Kwako ume experience hicho kitu?
Hapana. Tena katika siku ambayo niliuza ni ile siku. Hamna aliyenikopa, hamna wote wakuja kunisupport.
Na biashara ilivyoendelea?
Ni nzuri, Mungu anajalia. Kwa kweli nashukuru, iko poa.
Mara ya kwanza kulikuwa na rumors kwamba unatoka na Freddy Vunjabei. Hiko kipindi ulikipitaje wakati uko na mpenzi wako?
Unajua ni kawaida kwa sababu watu wa nje ndio tunasema hata ingekuja kwa mfano kwenye reality show angekuwa anaelewa mambo ya ndani ya ambao tofauti na haya huko nje. Hamna chochote na Freddy Somo hajawahi kumwata mwanaume wangu kwanza. Yes.
Lakini pia wakati wanakufananisha na Kajala kwenye video ya Harmonize, wengi walitamani kujua wewe na Kajala mkikutana itakuwaje na nini, na wewe uliweka wazi kwamba hamkuwahi kukutana. Mpaka leo hamjawahi kukutana na Kajala?
Mara ya mwisho tumekutana kwenye msiba juzi, I think.
Msiba wa Zuchu.
Yes.
Okay. Na story mlizokuwa mnapiga zinahusiana na nini?
Ilikuwa ni kawaida tu kwamba tuna discuss kitu ambacho kinaendelea pale pale. Yaani sio kwamba ile hivi, no no no.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.